Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kukufahamisha taarifa zetu.
Na maafisa wa ujasusi kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi wamemtia nguvuni aliyekuwa mbunge wa Isiolo Kusini Abdi Tepo pamoja na mkewe kuhusiana na ufisadi wa shilingi milioni 199 za bima ya kitaifa ya afya zinazodaiwa kuporwa kupitia akaunti ya kampuni ya MS Beirut Pharmacy.
Baada ya kufanya msako nyumbani kwake, maafisa hao walipata makasha yaliyojaa pesa za sarafu za dola 100 za Marekani pamoja na kemikali ambayo ama ni kemikali mbalimbali zinazotumika katika kutengeneza pesa bandia pamoja na bastola aina ya Seska ambayo haina leseni.
Na mkewe mbunge huyo wa zamani ambaye ni mshukiwa mkuu kwenye kisa hicho alijaribu kukaidi kutiwa nguvuni lakini akashindwa nguvu.
Miongoni mwa washukiwa waliokamatwa ni pamoja na maafisa wakuu wa kampuni ya Beirut Pharmacy, meneja wa bima ya kitaifa ya NHIF tawi la Eastleigh pamoja na afisa wa ubora wa bima ya NHIF.
Took his gun, cocked it, and attempted to disrupt the operation by trying to shoot the EACC officials. The detectives were able to neutralize him and they finally gained access to the residence, and the search was conducted as envisaged. The commission conducted an operation that was targeting 7 suspects. These are the directors of that company, together with 3 officials of NHIF.